Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, tuko na shabiki wa Simba amevalia uzi wake mpya wa msimu huu. Bro, mambo vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Tumeona juzi mmeweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Mmeupokeaje kama wana Simba?
Ushindi ule tumepokea vizuri kwa sababu timu imecheza katika kiwango kizuri, isipokuwa bado kuna mapungufu madogo madogo ambayo kocha inabidi ama viongozi inabidi waratibu, kama striker tutafute kiungo mwingine kama kiungo mshambuliaji namba 10 ambao hata kama Chama siku ikitokea emergency amepata dharura tunaweza kutibu, kwa sababu pale Simba Chama akiumia striker mwenyewe hatuna, wala kina Boko wanaingia wanatoka, kina Kibu kama hivyo.
Tumeona John Raphael Bocco ameweza kupiga hat-trick kwenye mchezo ule. Je, kiwango chake kimerudi Boko?
Kiwango hatujui, inabidi mechi inayokuja tena ndo tumwangalie tena, kwa sababu tunajua wachezaji wa Kitanzania leo wanakuonesha kiwango hichi, kesho wanakuonesha kiwango kingine, kama hivyo.
Kwa huenda zali tu ambalo limetokea kwenye mchezo wa juzi.
Hawezi jua kwa sababu si ndio mechi yake ya kwanza katika ligi kuu. Kwa hiyo hatuwezi jua, inawezekana Zali ama amekuja kivingine.
Kwa huyu Boko kwenye mbio za kwenda kuchukua kiatu cha mfungaji bora, naye jina lake tuliweke?
Amna, usiliweke. Amna.
Boko kiwango bado kabisa.
Kwenye ufungaji bora bado tusimweke. Mfungaji bora labda Lusajo, kwa sababu hata Phili mwenyewe sio vile, kama hivyo.
Kwa hiyo mnataka kusema kwamba nyewe wana Simba mmeweza kuwalipa wana Yanga, wao wamepiga hat-trick Mayele naye amepata hat-trick.
Hapo tumewalipa, isipokuwa sisi tuna clean sheet, wenyewe hata clean sheet wamekosa.
Sawa sawa, tumeona kwenye mchezo huu Akpan aliweza kupata nafasi, ameweza kucheza. Kiwango chake wana Simba bado mna imani naye Akpan?
Kiwango bado yule. Kiwango bado. Hapa tuombe Mungu tu Kanute arudi basi. Lakini kiwango yule bado.
Sawa, kwa wana Simba vipi nyewe mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnatetea ubingwa huu? Maana mmeupoteza msimu uliopita ubingwa.
Hilo kujipanga ni jukumu la viongozi. Dirisha dogo ile hapa linakuja, watutafutie striker mzuri, watutafutie na kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji. Naamini tutafanya vizuri.
Sawa, neno la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama saa hizi.
Neno la mwisho ni kwamba mashabiki wa Simba tuendelee kuisapoti Simba yetu, tuendelee kuiunga mkono, twende uwanjani, naamini tutapata mafanikio makubwa.
Sawa sawa, nikushukuru sana.
Nashukuru.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.